Very powerful, very powerful.
Gets me every time, Jalas. Every time. I don't think there's a song in the last 20 years that has been as patriotic as Eric Wainaina's Daima Mkenya.
Wow. Even Rufftone also with GSU team.
Oh my goodness.
Also very, very powerful.
We'll bring that one up shortly.
You can imagine. Hiyo pia lazima utafute.
Oh, lazima, lazima. Sahi.
Ya Rufftone.
Sahi.
Jeff, unajua leo, Leo ingekuwa swearing in ya baba.
Ih, bado unaongea hiyo mambo?
Wewe unajua nini?
Bado unaongea hiyo mambo?
Tumeboycott mpaka tumeboycott our own swearing in. Can you imagine? We boycotted maziwa, tumeboycott simu.
Safaricom.
Unaweza mpaka swear our own swearing in.
Muka boycott.
Gone. You can imagine. Lakini unajua wengi hawakusoma manifesto ya NASA wajione.
What inasema?
If Baba was sworn in today, watu wengi wangeona the real change.
Yes. Yeah.
Unajua baba alikuwa anaenda kukula pesa ngapi kama president?
Tatu.
300,000. 300,000.
Ya nini?
Ndio salary ya president.
President wa gani?
Wa Kenya.
Hapana.
Alafu deputy president 200,000.
Hey.
Hey. Governor 100,000.
Hey. Senator.
Eh?
Senator.
Senator 50,000.
MP.
MP 25.
Women rep.
Leso, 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 hao ni wamama wangepewa tu maleso tu. Maleso, Hao ni volunteers.
MCA.
Volunteers sikudanganyi. Unajua hukusoma manifesto ya NASA.
Sikusoma.
Ah, you could have read.
MCA is volunteering his and her services.
Volunteer. Hata kama leo gari baba alikuwa ingie nayo swearing in ni Toyota Premio, imagine. Toyota Premio, cut budget, cut budget. Unapata. Deputy president Toyota Ractis. Unajua Toyota Ractis? Unajua Toyota Ractis?
Sijui.
Governor ilikuwa ingie na Demio.
Na ile na
Unajua? Demio kama ile ya Clyde. Unajua kama ile ya Clyde. Hiyo nilikuwa budget was going to be cut almost.
Kama ile ya Clyde ya green.
Ya green.
Kale katoi.
Kabisa, kabisa.
Kale
We unasema nini? Na hata security ya baba was also going to be chopped. He was only going to have two APs, who is a personal assistant and also one as a driver.
Dennis Onyango.
Can you imagine? Can you imagine Huko communication waiende huko.
Na Philip Itale?
Yani things were going to change. Deputy president, one AP, who is the driver and also a assistant, personal assistant. Senator, NYS wasisimamie. Women rep, bwana yako akuwe security yako. Sikudanganyi. It was going to be a different country. MCA, mabouncers wa Tribeca, mabouncers wakisatoka K1 huko, they assigned some bouncers. Enda uchunge nani, enda uchunge nani, enda uchunge nani. Unasikia MP walikuwa wasimamiwe na Wells Fargo. Bwana, ungesoma manifesto ya NASA, the change that you want.
Alafu muka boycott.
Imagine kazi kwa serikali ya NASA ilikuwa ishe saa 6 mchana.
And the rest of the day?
Unaenda kwa chief mwenye ako karibu, nachukua Tusker mbili mbili baridi, unaendelea. Slay queen wanapewa sisa flavor na makaa, waende wavute huko the whole day. Kesho tena urudi kazi saa 3 asubuhi, saa 6 tumemaliza, bia mbili mbili, sisa.
Hey.
Yani that's the country we were going to be.
Kwani huko ni Mogadishu?
Unasema nini? Things were going to be different.
Half day.
Sasa hata boycott, tumeboycott mpaka swearing in. Hatuko. My God, my God. What a lie.
Jalas.
You now rocking with the best, man.
It's the Hot Breakfast with Jeff and Jalango.